Trending habari kwa social media ni kuhusiana na Paula kurudiana na Rayvanny. Vinasikika vitu vingi sana, lakini pia vile vile Paula saizi anaonekana kutamba sana, huku pia kukipelekea stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama unavyojua, Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wanaihusudu sana kapo ya Rayvanny na Paula, na alisikitika sana kuona wameachana, lakini saizi mambo yamerudi kuwa bambam, amevurugwa kinomanoma na anatupa madongo ya kutosha kwa bibie Fahyma. Of course pia kama mnavyojua Rayvanny licha ya kwamba anahangaika huko na kule, lakini ni mtu ambaye hapendi kuona Fahyma anasemwa kivibaya. Sasa ameamua kutoa kodi Juma Lokole akieleza situation ambayo inaendelea kwa Paula, Rayvanny pamoja na Fahyma. Na kodi ya kwake Juma Lokole ilikuwa inasema hivi: mtoto wa taifa unaambiwa karudi kwa kishindo kwa mjuba wake. Sasa mtoto wa taifa ni Paula na ndiye amerudi kwake Rayvanny ambaye ni mjuba wake, na anakwambia mambo matamu haya, kaka mnyama kafa kaoza, karudi kwa mtoto wa taifa, penzi limerudi upya, mnyama na mtoto wa taifa kimya kimya. So wamerudiana, lakini saizi wanataka mapenzi ya kimya kimya. Pole yake bibi Fahyma. Lakini pia hakuishia hapo tu, Juma anaendelea kututonya akisema cha umbea mmoja sikawaona wakila bata, akawa ananipa umbea kwa kutumia video. We basi kaka mnyama si akaona bwana, akamfata cha umbea wangu. Mnaambiwa ilikuwa vurugu, imetokea matusi, kutukanana mbele za watu. Kaka mnyama anataka penzi la siri. So Rayvanny kamfata jamaa ambaye aliwarekodi na alitaka kuzisambaza kwa wambea, na akaanzisha vulumai akitaka yeye mapenzi ya siri. Ya kuishia hapo, Juma anaendelea kututonya akisema wakati mtoto wa taifa anajivinjari na kaka mnyama kila siku, huku mjane wa kaka mnyama anatangaza kuwa suni anataka kufunga ndoa na kufungua kibanda umiza cha kuweka sawa ngozi. Mara anatangaza kuwa na kibendi cha kaka mnyama. Sasa hapa Juma Lokole anatutonya kwamba wakati Paula akijivinjari na Rayvanny, kwa upande wa pili Fahyma anatangaza kufungua duka la vipodozi, lakini pia muda huo huo anatangaza kuwa na mimba ya Rayvanny. So kiufupi mambo ni mengi, lakini hakuishia hapo. Juma akaendelea kututonya akisema lakini mjane wa kaka anapenda kusema ana kibendi. So anasema ni kawaida ya Fahyma kujizushia kuwa na ujauzito kwa sababu huwa anaogopa kuachwa na Rayvanny. Anasema mjane akijua kama mtoto wa taifa akarejesha majeshi kwa kaka mnyama, sijui itakuwaje. Kaka mnyama anashinda kwenye gari mpaka mtoto wa taifa amalize majukumu yake na anamchukua kumpeleka home. Nyie umbea, hii ni vita inakuja tena mbichi, mwenye mimba hewa watazaa ushuzi, kaka mnyama kawa mswati. Sasa anasema Fahyma ajiandae kuzaa ushuzi kwa sababu anajua ana mimba hewa na ndicho anakitumia kama kigezo cha kuendelea kumkeep Rayvanny. Lakini pia Rayvanny kafa kaoza kwa Paula na anashinda dukani kwa Paula mpaka amalize majukumu yake ili tu amrejeshe nyumbani. Jana Paula alikuwa live na amefunguka vitu kadha wa kadha. Baadhi ya vitu ambavyo amefunguka ni hivi.
Amekula kibonge. Nakupenda Paula. Paula una kishundu. Tuonyeshe kishundu. Hajavaa kigodoro. Shoga yangu hili ni fresh kabisa. Hili ona linabonyea kabisa. Hawajui. Eti umelegea kalio Paula. Legeza lako. Haya, nawapenda wote jamani, tunakupenda pia. Tracy nakupenda.
Nani huyo? Alafu sipendi unafiki.
Tunaomba Paula tuimbie nyimbo ya Naogopa. Sasa najua kuimba Paula nyinyi.
Nani ananipenda huyo?
Unajua kuimba?
Ndio nyimbo gani hiyo?
Paula, love you from Dubai, like your body.
Ila mwenye macho mazuri. Nakwambia ile kwambia baba kaka mazuri sana.
Body. Nani aje nimpe sisomi kubabeki. Umependeza. Malaya wote. Wewe malaya mkubwa mbwa wewe. Kibonge mayele.
Hapo nje kuna
Alovaa rangi ya fola ndo nini na wewe rangi na wewe. Paula anadeka sana. Yaani anadeka jamani. Love you Paula. Shh.
Anawapenda pia.
Wewe tume request.
Hebu
Tumuone Hamida, malaya wa Tanzania cha kutembea na mume wa mtu.
ila huyu kamera woman mbona
Mume wa mtu nani? Nyoko.
jamani, mnataka kuona nini?
Niko live.
Madam, wewe kwa nini wewe?
Eh?
Huyu kwa nini atukana afu wewe?
Alikuwepo yeye mwenyewe imetukanwa. Say hi to my
Sitaki makasiriko.
Eti wako live.
Tuko live tokea Lushoto Tanga.
Mna majungu sana.
Haki ya Mungu wamenitukana.
Kwa sababu
Wewe madam.
Niko live.
Madam, wewe kwa nini wewe?
Eh?
Huyu kwa nini atukana afu wewe?
Alikuwepo yeye mwenyewe imetukanwa.
Say hi to my
Sitaki makasiriko.
Eti wako live.
Tuko live tokea Lushoto Tanga.
Mna majungu sana.
Haki ya Mungu wamenitukana.
Kwa sababu
Wewe madam.
Niko live.
Madam, wewe kwa nini wewe?
Eh?
Huyu kwa nini atukana afu wewe?
Alikuwepo yeye mwenyewe imetukanwa.
Say hi to my
Sitaki makasiriko.
Eti wako live.
Tuko live tokea Lushoto Tanga.